Siri, siri nzito.
Na wewe naye umepata.
Shemeji, asante.
Kaa jeu.
Kwa kifupi, mimi umenikosea sana, na ulichokitenda wewe mwenyewe unakijua, ukilinganisha na ahadi zetu. Mara ya kwanza tulipokutana kwenye kuishi kwetu, akapatikana Chorobi baada ya mahusiano magumu mazito sana, ile strong kabisa, strongness ile, bila madhaifu yoyote. Nikakumbusha mimi, je, utahitaji huyu mtoto tukuze ujauzito wake, mimba mpaka kujifungua? Wakasema kwa nini unafikiria vinginevyo? Nikasema sijafikiria vinginevyo, lakini nilikuwa nataka niwe na mama wa mtoto ambaye hatampenda mtoto wake, na mtoto ndio mnara kwenye mahusiano, ndio mnara wa mapenzi yetu. Yalivyokuja kutokea haya, kumtelekeza na mengineyo mengi, ukaniacha. Na bahati nzuri naenda nagundua tayari una mume mtu mwingine na ndio bosi wangu. Vitu hivyo vinaumiza sana
Yaani wewe unampa ile mke wangu.
Mume wangu mwache,
Ngoja.
Wewe.
tena hana nia mbaya jamani, shemeji yangu
Hebu niachie bwana.
Ngoja.
mwache mume wangu,
Hebu
Acha.
sio vizuri namna hiyo jamani.
Tulia.
wewe ujue mimi nimefanyia operation yako ujue.
Sio operation yako. Yaani wewe unangoja unamwona pisikali na mtunza huyu.
Hebu niachie Mkojani.
Sikuachi.
Mimi mke wako kama namsaidia tu.
Yaani nataka
Wewe mbona unamsahau? Wangekuja watu wengine, mimi nimekuja kumpea, nimempea kwa nia mbaya mimi huyu. Hebu niachie.
utajua uje. Ngoja.
Oya.
Oya.
Mkojani, acha Mkojani, tena unielewi mume
Ngoja. Basi ngoja.
Wewe kama wewe.
wangu.
Ngoja nkabe wote wawili. Ngoja.
Mnanikaba na mie, usinikabe mie mume wangu,
Ngoja. Ngoja.
Oya wewe.
na vimeniumiza sana kupita maelezo yangu. Najua unajua, kwa sababu naye ni binadamu ambaye naye una mwili, una damu, una hisia za maumivu kama ambavyo mimi ninazo hizo hisia za maumivu. Ukaniachia Chorobi. Hey, amepitia magumu sana huyu mtoto. Kuwa naye mtoto kazini, siwezi kumlisha vizuri, kumtunza vile kama ambavyo mama yake mwenyewe angemtunza. Watu wasema hivi, hakuna mtoto mwema atakayelelewa vizuri, akakuwa vizuri, akaja kuwa na hekima na akili na busara kama ambaye mtoto ameishi pamoja na baba na mama yake. Likishakuwa penzi la upande mmoja, lezi la upande mmoja, tayari tatizo kwa mtoto. Tatizo kubwa kwa mtoto umelitengeneza. Kwa sababu kwa vyote vile kuna mtu katikati ataingia, ama baba au mama. Mtoto anakwenda kuchukua kuadapti tabia za mtu mwingine baina ya baba na mama, kwa sababu tayari kaingia katikati. Hilo ni tatizo kwenye jamii yetu, tatizo kwenye kukua kwetu na vizazi vyetu. Mtoto lazima alelewe na babake na mama yake, yaani hata itokee nini, lakini ndio maji yakishamwagika huwa hayazoleki. Nilitafakari sana ili gumu ambalo umenipachika nalo, umenipeka nalo, nikalichukua nikalikubali. Na cha kwanza ilikuwa ni vigumu kukubali, lakini nikabidi nikubali ili kuona sasa nini kitakuwa mustakabali wa Chorobi. Nilimzingatia sana Chorobi kwenye moyo wangu na kilio changu na yoyote ambayo nimeyapitia, kwa sababu niliona kutetereka kokote kwangu mimi kwa kiakili itakuwa ndio mwisho wa Chorobi. Huyu bado hajielewi, hajitambui, hajui usiku wala mchana, yeye anajionea onea tu. Atakula nini, niko na kwenye hatari sasa hivi au sipo kwenye hatari, anajionea onea tu.
Haji, umezungumza mengi mno. Usije ukafikiria kuwa mimi sina moyo. Mimi nina moyo na ninaumia kama unavyoumia wewe. Tena inawezekana mimi naumia zaidi.
Faza,
Inawezekana mimi naumia zaidi kushinda hata wewe. Tena mimi naumia kwa majuto. Najutia kila kitu ambacho kimepitia kwenye maisha yangu kwa kipindi hicho kifupi.
Oya.
Sawa.
Oya.
Wewe kama unataka ngumi sipigane palingi mtu mbili.
Mtu mbili unaweza?
Naweza.
Eh?
Naweza.
Mkaa moja ndani tubaki wawili, sogea.
Sogea, ingia ndani tubaki. Sogea bwana yako namuonea huruma ndani. Haya.
Hapa nashi.
Anakuachia sasa.
Nashi.
Tulia kwanza.
Toa basi kwanza.
Siitoi kwanza.
Acha nipumue kwanza haraka haraka. Unaweza kweli?
Baridi njoo juu.
Umeaga mkeo?
Uko wapi?
Sawa.
Wewe uko wapi?
Ah, tulia, kaa hapo.
Wapi wewe?
Kaa. Mwanaume mjinga ndo anaharibu ndoa yake mwenyewe. Yaani unamwacha mke wako, eh? Alafu watu tunakuja kumsaidia. Eti wewe unakuja unanikaba mimi.
Unamtaka kwa kitu gani pisikali huyu?
Namtaka kwa kitu gani alichokuwa nacho wapi? Mimi nimekuja kukusaidia wewe, mpumbavu wewe.
Unamtaka mpumbavu mkubwa.
Wewe unaenda kuhamia katika majumba ya watu, unaacha nyumba yako.
Oh, wako, oh, wako.
Nyoyo wangu wa nini?
Ukiona vyaelea vimeundwa.
Mimi nitaendelea kumpa hela mpaka mwisho wa siku atakuja atakudharau wewe.
Hata nizelewa wakati unamtaka unaona nimewa pisikali.
Mimi nimtake wa nini huyo?
Nimemkatalia tenga kushiriki umisi wa dunia huyu.
Hivi wewe.
Mke wangu huu mgomvi.
Kila kitu nakijutia, nina maumivu makubwa mno. Usije ukafikiria kuwa mimi siumii kwa kila hatua ambayo naipitia.
Kama mtoto anaanza kutokuzoea.
Unajua Haji, maisha tunayoyaishi yanatusababisha sisi tufanye vitu ambavyo si vya malengo au tumevipanga kuvifanya. Yaani inatokea tu umeshakifanya kitu, lakini yote kutokana na maisha. Maisha ndiyo yamenifanya mimi nifanye kila kitu ambacho nakijutia sasa hivi. Ingekuwa ni hukumu, ningesema nastahili kuhukumiwa kwa vyovyote vile. Lakini maisha sasa hivi sidhani kama kuna haja ya kuzungumzia vitu ambavyo vimeshapita tayari, kwa sababu nazidi kuumia. Haji ni mtoto wangu wa kumzaa mwenyewe, kwa vyote nilivyovitenda kwa mtoto na kwako. Kila tone ya dhambi ambayo nimeitenda naijutia. Imetosha sasa. Naumia, nina moyo kama moyo wa binadamu mwingine.
Sawa, dunia ni mambo na ni lazima yatokee ili dunia iendelee. Wanadamu haswa, kwa sababu Mungu aliwapa akili, wengi wamekuwa wakifanya makosa kwa kutarajia kuwa kuna mahali nitaomba msamaha na dunia itanihurumia, au niliyemkosea atanihurumia ili anisamehe. Na huo ndio udhaifu wetu, si kwako tu, kwangu pia na kwa yote. Mimi nataka kuzingatia sana hili la kuhusu mtoto baina yangu na wewe, na nimerudi hapa kibaruani, nitaendelea kufanya kazi hapa. Nitavumilia hili la mahusiano sasa, maanake kuna hicho kidonda hicho cha mahusiano hicho yangu mimi na wewe, ingawa wewe umeyarahisisha na yakatokea yaliyotokea hivi, uko na mahusiano na mtu mwingine. Sawa, tufunike kombe mwanadamu apite. Mimi nataka sasa hivi nikupe mtoto sana akuzoee, urudiane na mapenzi na mtoto. Mtoto amzoea baba, anasikia harufu ya baba ya jasho lake sasa hizi. Muda wote yupo kopani, yuko hapa, alale hapa, au nimwache kwa jirani, na sononeka, lakini sina namna. Kuna wakati namfuata nimuone, niamshiwe, angalau basi nione, aendelee kuona baba pia hajaniacha, mama kaniacha. Lakini tufunike hilo kombe mwanadamu. Mimi nafikiri nafasi yako tena sasa hivi kisha unalitengeneza penzi kwa. Tumeelewana. Na mimi nipende sasa kama binadamu, na mimi nakupenda sasa kama binadamu. Tuendelee kupendana.
Asante sana Haji, asante kwa leo. Leo kidogo nimetabasamu mbele yako. Nashukuru sana kwa hilo.
Inshallah.
Siri, siri nzito. Siri, siri nzito.